Mamlaka ya udhibiti wa mashirika ya umma sasa inayataka mashirika yasiyo ya kiserikali kujaza na kuwasilisha taarifa kuhusu ulipaji wa kodi kila mwaka, kwani ni idadi ndogo ya mashirika hayo hufanya hivyo.
Does it work like this? Why are we live? It's very
Kulingana na mkurugenzi wa mamlaka hayo, Mwangangi Mwania, katika mashirika 12,000 yaliyosajiliwa ni mashirika 2829 tu yanayowasilisha taarifa kuhusu kodi. Mwania amesema taarifa hiyo itasaidia serikali kupata hesabu kamili ya fedha ambazo mashirika hayo yameleta nchini.
We have got close to 10,000 registered such organizations, but only less than 3,000 are giving us the necessary returns. These returns will assist the government to plan, to understand where we are, to understand how much money they are pumping into our country, and we can also be able to direct them on which areas need more support.
Imebainika kuwa mwaka wa 2022, 2023 mashirika yasiyo ya serikali yalitumia bilioni 200 na kutoa idadi kubwa ya ajira kwa wananchi. Vilevile, mashirika haya ya kitaifa yametakikana kuiunga mkono serikali kwa kufuata sheria mpya zilizowekwa.
We take note of the fact that in the year 2022 to 2023, they spent close to 200 billion shillings in development initiatives in this country. And they employ a big number of Kenyans in the implementation of these programs.
Jack Odari akisisitiza kuwa ni vyema serikali kujua sababu ya mashirika fulani kubuniwa, akisema kuwa mashirika mengine huanzishwa kwa ajili ya shughuli haramu.
There are about 12, actually 12,000 organizations, not only about 2,000 organizations are filing returns. This is important because as a country, it is important to know what organizations are formed to do, because we realize in other parts of the world, organizations are formed to carry out certain illegal or activities which are not helpful to the public.
Vilevile, wanayoyaongoza mashirika yasiyo ya serikali katika kaunti ya Mombasa wamepinga hatua ya serikali ya kuongeza kodi katika bidhaa kama vile sodo, wakikiri kuwa ni baadhi ya bidhaa ambazo husaidia watu.
Ikifika wakati tunaona serikali saizi inapigana na marai, na waandamanaji kuhusiana na kuweka duty kwa vifaa kama sanitary towel, kama wheelchair, na hizo ndo mavitu tunapatiana sana. Tunataka waende, tunawaomba, tunawasihi warudi kwa serikali, waambie serikali, bwana, tusaidie hawa hii kwamba hizi tax zisiwekwe kwa vitu kama sanitary towels, kama wheelchairs, kama crutches. Hivyo ndo maombi yetu kutoka kwa ma NGO Mombasa.
Triza Mwende, Undugu TV.